Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adamu Hussein. Maji yamezidi unga kwa rais wa Marekani Donald Trump. Sasa anathibitisha kwamba anataka kumtuma mjumbe wake maalumu Steve Witkoff kufanya ziara nchini Urusi wiki ijayo kabla ya muda wa mwisho ambao rais huyo ameweka katika kuwekea vikwazo Urusi. Rais huyo wa Marekani anadaiwa kwamba anataka kuweka vikwazo ambavyo ameipa Urusi siku 10 hadi 12 baada ya namna ambavyo inaonekana Urusi yeye anasema haipo tayari kwa ajili ya mapatano ya kumaliza vita, na hivyo ili iwe salama lazima tu ahakikishe kwamba anaiwekea vikwazo. Hata hivyo amepata majibu ambayo yanamfanya amtume tena Bwana Witkoff kuelekea nchini Urusi kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Rais huyo wa Marekani sasa, moja kati ya jambo ambalo anataka ni kuona anashirikiana tena na Warusi baada ya maneno yake makali ya kutaka kuiwekea Urusi vikwazo, maneno ambayo yamejibiwa na rais wa zamani Dmitry Medvedev. Akizungumza na waandishi wa habari, Trump alisema kuwa manuari mbili za nyuklia alizozituma baada ya mzozo wa mtandaoni na rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev sasa ziko kwenye eneo hilo. Trump hajasema ikiwa alimaanisha manuari zinazotumia nguvu za nyuklia ama zenye silaha za nyuklia. Pia hakueleza kwa kina kuhusu maeneo halisi zilizotumwa manuari hizo zinazohifadhiwa kisiri na jeshi la Marekani. Alipoulizwa na waandishi wa habari ujumbe utakaotolewa na Witkoff kwa Urusi na ikiwa kuna chochote kinachoweza kufanywa na Urusi kuzuia vikwazo, Trump alisema makubaliano yatafikiwa wakati watu wataacha kuuliwa. Ndicho anachosema. Rais wa Urusi Vladimir Putin tayari amekutana na Witkoff mara kadhaa huko Moscow baada ya juhudi za Trump za kurekebisha uhusiano wa Kremlin na kukwama. Putin ambaye mara kwa mara amekataa wito wa kusitisha mapigano kwa vitisho, alisema Ijumaa ya wiki iliyopita kwamba anataka amani, lakini masharti yake ya kusitisha vita hayajabadilika. Hata hivyo, Ukraine imesema itaimarisha mashambulizi yake ya anga dhidi ya Urusi kujibu ongezeko la mashambulizi ya Moscow katika ardhi yake katika wiki za hivi karibuni ambayo yamewaua mamia ya raia. Hili limeifanya serikali ya Urusi kupitia majeshi yake kuona namna ya kuendeleza mashambulizi dhidi ya Ukraine, jambo ambalo sasa rais wa Marekani Bwana Donald Trump anaona njia pekee ni kufanya mazungumzo, bali vita hivi haviwezi kuisha kwa kuipa Ukraine silaha kama alivyofanya, wala kuweka vikwazo dhidi ya Warusi. Siku ya Jumapili, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema pande mbili zinajiandaa kubadilishana wafungwa wa kivita, hatua itakayoshuhudia wanajeshi 1200 wakirejea nyumbani kufuatia mazungumzo na Urusi mjini Istanbul nchini Uturuki mwezi Julai. Hata hivyo, sasa ni wazi Russia imeigusa pabaya Ukraine. Russia imemgusa pabaya rais wa Marekani Donald Trump, na sasa rais huyo wa Marekani anaangalia njia ya kuweza kujinasua kutokana na vikwazo ambavyo anataka kuviweka baada ya kutangaza siku 10 hadi 12. Kulingana na tovuti moja ya mahakama ya Moscow, vikao vitatu vya kwanza vya kesi hiyo vimefanyika siku ya Jumatatu na Jumanne, lakini pia vitafanyika Alhamisi. Hata hivyo, inadaiwa kwamba vikao hivyo vinadaiwa ni kwa ajili ya kuhakikisha vinamaliza jambo nchini Ukraine baada ya kutambua kwamba rais wa Marekani ni mtu ambaye alikuwa akionyesha unafiki wa dhahiri juu ya vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, lakini akiangalia zaidi maslahi yake binafsi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua mengi ambayo yanajiri duniani.